Sasa tukapata sasa challenges mingi, tukakuwa watu wanagonjeka sasa kwa malaria. Sasa hii watu wako wagonjwa wengi sana na hakuna kitu ya kununua na hata kitu. Na saa hii tena tukikaa hivi tukasikia manyumba zetu zimebomolewa huko Kakir tena. Manyumba zingine zikachomwa ya nyasi, ya mabati hawa wanakuja kung'oa. Hakuna hata pale pa kurudi tena kuishi huko. Sijui tutafanya namna gani kweli. Sasa shida mingi sasa watu saa hii wamekuwa stressed sana. Kwa sababu wamesikia tena manyumba zimebomolewa, imekuwa kazi ingine tofauti sasa. Na hii wakora. Na tunashindwa hii insecurity, serikali kweli wanasikiaje? Tunataka kuuliza rais wetu, Rais Ruto. Hii maneno ya security na yeye ni baba ya Kenya, anasikia namna gani? Na sisi tunakaa kama hata tujui ni wanyama ama ni nini, hata wanyama ni badala kwa sababu wanachungwa na wildlife. Na hapa venye tuko kuna watoto, kuna wajane, kuna orphans, wamama wenye wazee wao wameuliwa huko karibu 3-4 hapa kwa Kakir. Na saa hii hawa mimi naona yuko wanahangaika sana kwa sababu hata hakuna kitu, hakuna hata mwenye na bwana yake ni afadhali kwa sababu hata wana share hata advices. Na hawa wako hapa saa hii hakuna kitu, hata mtoto akikuwa mgonjwa hakuna namna. Na mimi naona watu hao wamehangaika sana. Hata watoto kwenda shule, hata watoto kwenda shule hapo primary imekuwa shida, hao wako nyumbani afadhali hao wengine. Lakini hawa wanakaa nyumbani tu saa hii. Sasa hapa saa hii imenyesha, imekuwa sasa mbaya sana kwa sababu hii mahema zetu maji imeingia, hakuna pahali pa kwenda. Hata hiyo vyakula tuko nayo hakuna pahali pa kuweka, imenyeshewa yote.
Lakini malaria imezidi, ilikuwa malaria. Malaria imezidi. Sasa kizidi malaria, si naenda Marigat, so watu ya nini imeletea sisi, watu ya Red Cross imeletea sisi dawa siku mbili. Kikula malaria inazidi, kiona imezidi, nimeenda kwa Loruk. Saa zingine nimeenda kwa Marigat. Sasa nimekaa tu namna hiyo kwa hapo. Nakaa tu kwa hapo nasikia tu wakora tu nazidi kufukuza watu. Kufukuza watu sisi alikuwa tu hapo. Saa hii imenyesha kunyesha, naona hii inakuwa shida kwa sababu imenyesha leo asubuhi. Imeanza asubuhi tu, hata jana kidogo kidogo tu, si mingi. Lakini jana asubuhi mvua imepiga hapo, imenyesha kweli kweli. Meona hiyo mvua, meona tu. Kwa hiyo mema maji tu imekuwa nini hapo inakuwa mtoni. Sasa shida hiyo alikuwa hapo tu ni sababu ya maji. Yaone hiyo mema imekuwa nini, maji tu karibu nabuguswa nini mema. Sasa naona tu saa hii labda sasa naomba kutafutia sisi pahali ya kwenda kuishi kwa sababu naona hapo ni shida kwa sababu ya maji. Sasa tu naona tu watu iko na malaria, hata hiyo watoto iko na malaria. Hata asubuhi akipika hapo, mvua inapika, watu wanaingia kwa hiyo manyumba, maji naingia ndani na inasumbua kabisa. Mpaka watu wengine nakuja kukaa kwa hiyo kanisa. Sasa naona hiyo shida hiyo kama hiyo ni shida. Sawa, shida ni hiyo tu na hiyo malaria. Na hiyo watu wengine bado, watu yote bado hupata ni neema. Sasa alafu naona tu kama hiyo.
Majina naitwa Monica Jepkok. Sasa mimi nilikuwa nimepoteza mzee. Mzee alikuwa mtu wa boda boda. Sasa hiyo siku alikuwa anaendanga Marigat, anaenda kuleta vitu tu shopping, anaenda tu yani anaenda akipata tu kazi anatembeanga akienda Marigat. Sasa anaenda anakuja haya mpaka hiyo siku ilikuwa 2022. Sasa siku hiyo basi alienda asubuhi akatuacha. Nilikuwa na huyo mtoto mdogo, nilikuwa nimejifungua tu.
Akaniacha kwa nyumba, akaenda hiyo siku, hakupika hata Marigat, mpaka tu barabara hapo Loiyamorock Junction, akapigwa hapo risasi. Sasa akaenda basi hivyo. Sasa mi niko nyumbani tu nikingoja yeye, lakini kumbe ameenda. Nikangoja yeye mpaka nimesikia tu ameenda. Sasa hiyo ikatokea sasa shida. Na hiyo siku tulikuwa na yeye, tulikuwa maisha mzuri, lakini hiyo siku basi alipigwa na majangili, nikateseka. Nikateseka mpaka saa hii niko hapa. Niko mateso mingi sana. Sasa nimeshindwa hata nitafanya nini.
Sasa hebu tuambie kwako, pengine baada ya kupoteza mzee wako wakati ule, ni nini imefanya nyinyi basi kuhama na mpaka saizi muko hapa hivi? Hebu tuelezee sasa kuhama kwenu hivi majuzi mpaka sasa mumepata, kwa sasa muko hapa hivi.
Sasa tulikuwa tunakaa tu mpaka hiyo siku ya majangili. Sasa majangili alitusumbua kwa huko. Mpaka hiyo siku sasa tukahamishwa tukakuja basi pande hii. Sasa ni hiyo shida ya majangili tu. Tukakuja basi mpaka hapa saa hii. Mpaka saa hii tuko hapa tu kama watu sijui hata wamekaaje. Sasa bado basi wajangili bado anatusumbua.
Hebu tuambie maisha yako, wewe uko na watoto wangapi na maisha yako imekuwaje kuanzia mkuja hapa hivi? Despite wa kupoteza mzee, ninaona mumehamishwa tena, maisha imebadilikaje? Na utatuambia uko na watoto wangapi na saizi hali ikoje?
Sasa maisha tu hiyo sasa saa hii bado tu niko hapa. Sasa tumepata saa hii tumekuja hapa tukapata hii vitu ya serikali wametupatia vitu chakula nini vitu kidogo kidogo, lakini najua hata tukipata unga tukipata nini, najua hakuna hata vitu ya hata ya kununua mboga. Sasa sina hata chochote yenye ninafanya kwa hapa. Sasa si unaona hiyo ni shida, na mimi niko na watoto watano, niko na msichana saa hii yuko grade 8 hapa, na huyo mwingine ako 6, mwingine ako 2, mwingine ako grade 1, alafu huyo mdogo baby. Sasa ninaona bado niko na shida kabisa. Hata leo sina chochote hapa. Jua hapa sasa saa hii tukiwa hapa tuko na shida. Tukiwa hapa kila mtu. Sasa mimi nikiwa kwa hapa sasa sina ya kununua hata sukari, hata ya kununua nini, lakini nitaambia nani kwa hapa? Si nitahangaika tu na watoto yangu. Hata leo sijakunywa hata chai na watoto, lakini nitaambia nani? Sasa hiyo ninaona bado iko shida.
So kwako wewe unasema leo uje kunywa chai, uje kula, pia watoto hawajaweza kula chochote, na kwako wewe yani pengine sasa sapa inaelekea kutakuwaje?
Sijui nitaendaje sasa. Nitasema tu nitawachia tu Mungu. Sasa nitafanya nini? Na sina kazi ya kufanya. Najua hata mtu akiwa hapa na mzee yake, lazima mzee hata anaenda hata anakuja na kitu, anaangalia watoto yake. Sasa mimi ni mimi niko kwa hapa. Yaani naona ni kwa stress mingi sana.
Kwako unasikiaje? Ni unasikia uchungu gani kwa moyo wako wakati unapitia?
Niko uchungu sana. Kuna uchungu kabisa. Mimi kuna uchungu sana sana hapa.
Kwako ikiwa ni nini wewe unaona inaweza fanyika ndio pengine maisha iweze kuimprove na ama maisha yako ikuwe afadhali kidogo? Kwako ni maoni gani unaona kwanza kuanzia mutolewe pale Kagiri? Ilikuwa ni lini mlitolewa Kagiri mkakuja hapa hivi? Maisha imebadilikaje na nini unataka ifanywe?
Si maisha tu imebadilika juu tumekuja hapa tukapata hiyo vitu kidogo kidogo. Sasa maisha sasa ya sasa kama serikali angewezekana hata sangapatia hata sisi hata pesa ya kuingia hata kuandika sisi hata pesa, hata hiyo pesa yenye inaingia hata kwa simu, ndio ukikaa hata unajua iko kitu inaingia kwa simu.
Ile tangi iko na maji
Anatusumbua, tunahamisha, akipika huko anaenda kukupa mbuzi karibu 10. Sasa akirudishwa tena anasema tena Pokot
kuwektage biik nini ka because hii unaona vile watu wanakaa hapa hivi magara nakota
Hata leo tumesema hivyo tatu.
Tata ni mbuzi kidogo, na ikiwa mingi ni ngapi uko nayo?
Eh, sina kidogo. Ni.
Vile inanyesha.
Lakini still hata kama ni hivyo, you can imagine family, privacy, nini. Na unajua watu wanaendelea kusonga.
Lakini kuanzia jana mvua imenyesha. Ukiangalia vile imekaa, mvua ilinyesha, maji imetambaa kila mahali na watoto wadogo. Kuna mahema yenye imebebwa na maji na watoto wameshikwa na homa. Ningependa kuomba serikali kama kuna uwezo wangetusaidia, watupeleke hata mahali pengine kabla hatujapata amani huku, na tuletee madawa. Kuna watu wagonjwa wanalala kwa mahema, hata saa ukiingia kwa hii mahema kuna watu wengi wanalala huku, na kuna wengine wamekimbishwa Loruk hospitali bado hawajarudi. Sasa vile vile tena kuna watoto wa shule hapa hivi. Saa hii mashule imefungwa, watoto wataweza toka toka kama ingewezekana, kwa maana watoto wetu hawajasoma, hata ingawa shule wanakataa maneno ya tuition, wangepeleka mahali wafunze, alafu wa capture na watoto wengine washike elimu yeah.
So ukisema hali saizi hapa hali ni mbaya.
Saa hizi hata saa hii inaelekea kunyesha. Kama inaelekea kunyesha saa hii na bado hata haijakauka, tukuonekana jioni sasa hii mahema itasambwa yote huko chini. Na tungeomba sasa.